Some circumstances akafika mahali akaona ya kwamba hawa watu siwezi kuwa address like grown ups unless I address them as spiritual babes. Nataka kusema hivi, wakati wowote Mungu wetu akituokoa ama wakati wowote wale wako na watoto, when you get a baby or akakiwa ka infant, ukishampata kuna wakati you expect that person to continue growing until akuwe mtu mzima. Nataka kusema ya kwamba ndani ya moyo wa Mungu wetu, wakati ameona tumepiga magoti ili tuokolewe, Mungu wetu anakuwa na matarajio ya kwamba this person will continue growing from one glory to another, ya kwamba ataendelea kunielewa, ataendelea kunijua, ataendelea kunifahamu. Na Biblia inasema ya kwamba Paul akafika mahali, ama mwandishi wa kitabu cha Ibrania akasema ya kwamba mtu yeyote ambaye anaishi katika maziwa, huyo ni mtu ambaye bado ni mchanga. Lakini wandugu na wadada, Mungu wetu ametusaidia. Na wale ambao ni wachanga, Biblia inasema ya kwamba wanakaa hawajaelewa mambo ambayo ni ya haki ama mambo ambayo ni ya kiroho. Na Biblia inasema ya kwamba vile tumeendelea kusoma ya kwamba ni watu ambao kila wakati lazima turudie mafundisho ya msingi, the elementary teachings, ama vile nimesema zinaitwa the elementary doctrine. Na nataka kusema ya kwamba sisi tunafaa kukua na kuendelea na kukomaa katika maisha yetu ya kiroho. Praise the name of Jesus. Kwa maana tunajua ya kwamba the elementary teaching ni kushinda watu wakihubiriwa, tuache dhambi, tuache hii, tubatizwe na maji, tubatizwe na Roho Mtakatifu, tukue watu wanasikiza mafundisho, tuwe watu ambao wanaogopa dhambi. Nataka kusema siku ya leo, we are moving into maturity in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Na ninasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba inapendeza Mungu wakati wa Kristo wanakomaa. Kama vile unasikia ya kwamba mtoto wako unataka ifike wakati mmoja uwe hata unamtegemea, unamtegemea kwa mashauri, unamtegemea in decision making. Hata Mungu wetu hata na yeye ako na matarajio makubwa ya kwamba as we continue to grow in the faith, tunaweza kuwa watu ambao wanaweza kuaminika mbele zake katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Wangapi wangependa kuaminika na Mungu siku ya leo? Praise the name of Jesus. Mungu wetu awabariki na mpokee hiyo hali ya kuendelea na kukomaa in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Nataka tusome stages ambazo tunapitia even to reach maturity. Tunaposoma katika Biblia, nimesema ya kwamba watoto wanahitaji maziwa. Nataka kukuambia tu vile tunafaa kufanya katika maisha yetu. Na jambo la kwanza ni kusema ya kwamba wakati tunaokolewa, wakati tunabadilishwa, wakati tunafanyika viumbe vipya, wakati umeokoka kwa hiari, sio mtu amekusukuma akakupigisha magoti. You have personally decided to surrender to Jesus Christ. Jambo la kwanza, love the Lord with all your heart. Praise the name of the Lord. Yesu akaulizwa, nifanye nini nipate ufalme wa mbinguni? Love, akaambiwa ya kwamba you shall love the Lord your God. That is in Luke chapter 10 verse 25. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanauliza Yesu maswali, alisema ya kwamba, inasema on one occasion an expert in the law, a lawyer, stood up to test Jesus. Teacher, he asked, what must I do to inherit eternal life? What is written in your law? He replied, how do you read it? He answered, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength, and with all your mind. Love your neighbor as yourself. Sijui kama unashika mahali pale, ni kusema ya kwamba love the Lord your God with all your heart.
Praise the name of the Lord. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. That is the trinity of man. Kuonyesha ya kwamba penda Mungu kwa moyo wako wote. Na tena unaambiwa ya kwamba mpende na nafsi yako yote, na tena mpende na nguvu zako zote. Praise the name of Jesus. Kumaanisha ya kwamba somebody who loves the Lord anatamani ya kwamba ampende Mungu na moyo wake wote. With all your heart, your priorities are in God. Your interests are in God. Kila kitu katika maisha yako, the first priority ni Mungu ambaye amekuokoa. Praise the name of Jesus. And when you love the Lord, you are ready to surrender even your strength. You surrender your strength, you surrender your time, you surrender what you have because of the kingdom of God. Praise the name of Jesus. And when you love the Lord, you establish a relationship with God. Na Mungu anapelekana na wewe hand in hand. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa vile nasema? Praise the name of Jesus. Unapelekana na yeye, anakuwa rafiki yako na wewe unakuwa rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati majaribu inakuja, unajua kama kina Shadrach, hata nikiingia kwa moto, hata kama nitamanage, hata kama hata nitoa, nitaendelea kumpenda. Praise the name of the Lord. Haumpendi kwa yale amefanya, utasema ya kwamba I'll continue to love the Lord my God. Praise the name of the living God. Jina la Bwana lisifiwe. Nitaendelea kumpenda Jehova Mungu wangu with my heart, with my soul and with all my strength. Nguvu ambazo amekupatia za kimwili utazitumia katika ufalme wa Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Wakati wowote unatumia your energy because of the kingdom of God, it has never been in vain. Praise the name of Jesus. When you become a friend of God, then you start walking with him. Anakukuza siku baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wewe ni mtu ambaye you love the Lord. Unakuwa umepandwa katika ufalme wa Mungu, anakunyunyizia maji, unaanza kumea, and finally you become fruitful in Jesus' mighty name. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. And then jambo la pili, if you want to become a mature Christian, trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba when we trust God, we are blessed. According to Jeremiah chapter 17 and verse 5, kuna baraka. Biblia inasema ya kwamba that blessed are the people that trust in the Lord. They shall be like a tree that is planted by the waterside. Praise the name of Jesus. Imeanza na cursed is the man who trusts in man, who depend on the flesh for his strength and whose heart turns away from God. Verse 6 inasema we will be like a bush in the wasteland. Hiyo hata hatutaki kujua sana, hatutaki kuwa like a bush in the wasteland. Na inasema ya kwamba mtu ambaye hamwamini Mungu haoni mambo mazuri. Wakati amepata shida, anaanza kuona watu wengine ndio wameleta shida zake. Praise the name of Jesus. Biblia inatuambia in the book of First Chronicles chapter 4 verse 9 inasema ya kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Jabez, na Jabez Biblia inasema ya kwamba alikuwa ameheshimika kuliko ndugu zake, lakini hata kama alikuwa ameheshimika, mama yake alikuwa amemuita Jabez, akimaanisha I gave birth to him in pain, ama uchungu wa huyu ulinizidi. Jabez hakuweza kublame mama yake, hakuweza kusema kwa nini mlinipea hii jina, hakuweza kuuliza mimi hamjui ni mimi nimeheshimika, but what I want ni mimi nipewe heshima yangu. Hakuwa na heshima, lakini Jabez hakublame mama yake. You cannot blame your parents, you cannot blame your brothers and your sisters. Hawezi kushinda ukisema ni watu fulani, sijui wameniroga, sijui kumeendaje. You are a child of the Most High God. Praise the name of Jesus. Biblia inasema Jabezu kile ambacho alifanya, alisema ya kwamba nitalitia jina la Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. He trusted in the God of Israel. Na akaomba this Name of Jesus. Badala ya kuangalia watu, tazama Mungu ambaye anaishi milele. Look unto God. Biblia inasema alitazama Mungu wa Israeli na akamulilia. Si ujue kulilia Mungu uachane na wanadamu. Bwana Yesu atusaidie, maana wanadamu watakulet down, watakufrustrate, kwa sababu tumesoma cursed is a man who trusts in another man, lakini amebarikiwa anayemtumainia Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi siku ya leo. Oh, haleluya! Sijui unapitia nini siku ya leo. Cry to God ili aweze kukusaidia. Unaona maombi ya Jabez, aliitisha Mungu four things. Alimwambia, "Oh that you may bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain." Kulingana na lile jina ambalo nilipewa, niondolee uchungu huu. Nataka kukuambia siku ya leo, when you trust God, he is able even to free you from pain. He is able, his hand is able to be with you. Na tena he is able to enlarge your territories. Haleluya! Hakuna mwanadamu anaweza nipanulia mipaka, lakini Mungu wa mbinguni ako na uwezo. Oh, haleluya! Praise the name of Jesus. Mungu anaweza kunipanulia mipaka because this life begins with the spiritual na inamaliza na physical. What we see in the spiritual begins even in the flesh, started in the spirit. Praise the name of Jesus. Tumeongozwa wimbo ya kwamba wewe ndio chanzo cha uhai wangu. Before you came into existence, Mungu wa mbinguni alijua na akapanga even before you were born. Ndio maana akamwambia Jeremia, akamwambia ya kwamba before you were born in your mother's womb, nilikuwa ninakujua. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Nani mwingine alikuwa anakujua before you were born? Tunaona siku hizi kuna teknolojia inaweza ona mtoto akiwa ndani ya tumbo, itajua kama ni kijana ama ni msichana, kama ako na shida, kama ako normal. But I thank the God of heaven that before you were born alikuwa anakujua. Praise the name of Jesus. Oh, praise the name of the Lord. Alikuwa anakujua before you were born. Oh, praise the name of Jesus. Na kama alikuwa anakujua, si umwamini na umgeukie na uombe like Jabez. Praise the name of the Lord. Kama kuna mtu angetoa fujo kwa familia ni Jabez, maana unasikia jina lake alikuwa anaitwa Uchungu. Kwa hivyo hata wakipata shida wanasema huyu ndio analeta shida, wanasema huyu ndiye anafanya tuteseke. Lakini nashukuru Mungu wa mbinguni, he turned to the God of Israel. Today may you turn to the God of Israel ambaye amekuwa pamoja na wewe tangu January 1st. He is able to be together with you in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Ako pamoja na wewe, kutembea na wewe hand in hand in Jesus' name. Pigia Bwana Yesu makofi. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. Praise the name of the King of Kings, because he is the Lord of Lords. He is the King of Kings. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kutegemea Mungu? Praise the name of Jesus. Si wewe ujiondoe kwa laana hii ya kuwategemea wanadamu. Umesikia vile tumesoma Jeremiah chapter 17 verse 5. Imesema ya kwamba amelaaniwa anayemtumainia mwanadamu, hata kama ni mtu rafiki yako, hata kama ni mtu wa jamii, he is a human being. You cannot depend on that person. Only God can use that person to bless you ama akusaidie in Jesus' name. Pigia Yesu makofi, mwambie Bwana nisaidie, nikutumainie. Mwambie Bwana sitaki kulaaniwa. I don't want to operate under a curse of trusting in men, of trusting in my brother, of trusting in my husband, trusting in my wife, trusting in my uncle. I want to trust in the God of heaven in Jesus' mighty name. Hallelujah. Jabezu, Biblia inasema akageukia Mungu wa Israeli. Hakusema kwa nini mlinipea hii jina? Kuna mtu nilisikia alikuwa anaitwa ni mama, alikuwa na majina mawili, ya mwisho ilikuwa Ruo.
Na nikasema kumbe kuna Jabez wengine uchungu. Nikamuuliza, ile uchungu ndiyo jina ya mume wako, ni jina ya ukweli hii ama umekosea spelling? Akaniambia anaitwa Ruo, etagwo Ruo, uchungu. Jabez hakuwa peke yake. Hata sisi majina ingine tumeitwa, huwezi ukajua the foundation of those names. But I thank God, they cannot control our life. We are calling upon the God of Israel in Jesus' mighty name. A negative foundation hata ya majina na maneno ya wanadamu inabomoka siku ya leo in Jesus' mighty name. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. We thank God for his faithfulness. Those who trust in the Lord, they shall be like Mount Zion. They cannot be moved. Niliangalia nikaona jina trusting in the Lord imeappear like 40 times katika Biblia, kuonyesha ya kwamba ni kama tunaambiwa trust in the Lord, trust in the Lord. Kuna jambo unaangalia unaona kama hautawezana nalo. Is there something unaangalia katika maisha yako unaona ya kwamba hii labda niondokee? Kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza. Praise the name of Jesus. Alimwambia Zerubabeli in the book of Zechariah chapter 4 verse 6, alimwambia ya kwamba it is not by might, it is not by power, but by the Spirit of God. Praise the name of the Lord. Unajua kusikia umwamini Mungu ni kuonyesha ya kwamba you do not have your own help. Hauna msaada wako wewe mwenyewe. Unashindwa utaangalia pande gani, lakini Mungu wa mbinguni, he has solution to all our problems. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, Christ the answer to all my problems. Christ the answer, He's all I need. Savior baptizer, the great physician, oh hallelujah, is all I need. Bwana Yesu asifiwe. Before wale watu wengine wakuje katika maisha yako, si you trust in God. Bwana Yesu asifiwe. Before anyone else, trust in the Lord. Tumeona Yesu alisema ya kwamba believe in him with all your heart, with all your soul, with all your strength. Hallelujah. Invest in the kingdom of God by trusting in his name, in Jesus' mighty name. Sio kwa ajili ya uwezo wetu, sio kwa ajili ya nguvu zetu. After all, we are only human beings, na sisi tumepungukiwa, but we belong to a great God. Bwana Yesu asifiwe. Usijisumbue katika mawazo, mwachie. Haleluya. Mwachie atawale katika jina la Yesu. And he is able to guide you na kukuongoza katika makusudi yake. Praise the name of Jesus. When you trust God, you move into maturity. Praise the name of the Lord. Unaendelea kugrow kwa maana hautasumbuana na watu tena, ati huyu anataka nini. Hata ukiona jambo linakukujia unasema all things work together for good, and I know that out of hii changanya yote something good is going to happen to my life. Bwana Yesu asifiwe. All things work together for good kwa wale wanampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kila mtu, ni wao ambao Yesu alisema penda Mungu kwa moyo wako wote. When you love God with all your heart, all things are going to work for your good. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I am a witness of what God can do. Bwana Yesu ainuliwe. Praise the name of the Lord. Nataka kusema hivi, if you want to grow, na ninawaambia what I have done in my life. Unajua ukihubiri kitu ambayo ni theory, haitakusaidia na haitasaidia watu. I am teaching from my practical life that out of trusting God, nimeona Mungu akitenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. He is a faithful God. Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Usishinde ukisema ya kwamba I am a prayer warrior and it is good, but that is the language of pride. Unaonyesha ya kwamba ni nguvu zako na bidii yako ya kuomba. Yes, wewe omba kama Jabez, but call upon the God of Israel. Bwana Yesu asifiwe. You can pray and pray and pray, but let your mind be focused to the God of Israel. After all, hata ukiomba Jibu maombi yako. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Trusting God is the one that brings change. Tulikuwa tunaweka vitu zingine kwa nyumba, ilikuwa inasema prayer changes things. Prayer to the God of Israel. Ongeza prayer to the God of Israel changes things. Maana ukiwachia prayer utasema ya kwamba mimi nikianza kuomba, Bwana Yesu atusaidie that we may come out of that, hiyo kitu inaitwa pride. Call upon the God of Israel akutendee miujiza. After ametenda, utainua mikono yako umwambie asante Bwana. Praise the name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hautaenda kuringia watu ukiwaambia, mnajua vile niliomba mimi mkiniona hivi ni muombaji. Sasa hiyo umeshapata zawadi yako, but call upon the God of Israel akutendee, umpatie utukufu na jina lake liheshimiwe. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Nataka kusema jambo la tatu, be connected into a local assembly of a church or the local church. Nataka kusema ya kwamba Biblia inasema ukisoma katika John chapter 4 verse 24, the Bible says wakati Yesu alimkuta mama Msamaria, wakati walikuwa wanajadiliana, alisema ya kwamba verse 23, tupatie 23. Hallelujah. A time is coming and now has come when true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. Verse 22, please. 22. Unaona Yesu alikuwa anabishana na the Samaritans, na the Samaritan woman. Akamwambia Yesu, Yesu akamwambia, you Samaritans worship what you do not know. We worship what we know, for salvation is from the Jews. Kuna mahali walikuwa Msamaria alimwambia Yesu Kristo ya kwamba nyinyi mnaabudu Yerusalemu na sisi tunaabudu katika mlima. Na Biblia inasema ya kwamba wakati huo watu walikuwa wanaenda Jerusalem kuabudu. Akamwambia our fathers worship on this mountain, but you Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem. Nataka kusema hivi na unisikize, wakati wa Yesu Kristo watu walikuwa wanaenda Jerusalem kuabudu, na ndio maana unakuta ya kwamba in the book of Acts chapter 2, wakati Roho Mtakatifu alikuwa anashuka in the day of Pentecost, watu walikuwa wametoka from different countries kwenda kuabudu Jerusalemu. Lakini nataka kusema ya kwamba wakati the New Testament Church ilipoanza, Mungu alianza kudeal na watu in the local churches, katika makanisa ambayo wanatumika, na unakuta ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Acts 2 verse 42, unakuta ya kwamba waliendelea kumega mkate pamoja, they continue together in prayer and in fellowship and in the breaking of bread. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. If you want to grow to maturity, lazima uwe mtu ambaye you are devoted to the apostles' teaching and to fellowship, to the breaking of bread and prayer. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote ilikuwa inafanyika wakati walikuwa wamekutana. Kuna kiwango hauwezi ukafika if you are not devoted even in your local church, maana hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utakuta to the angel of the church in Ephesus write, to the angel of the church in Smyrna write. Kwa hivyo Mungu anakuanga na ujumbe na kiwango cha kila kanisa mahali ambapo anawafikisha. Bwana Yesu asifiwe. Na so I want to encourage you today, be somebody who is identified with the local church. Usiwe mtu ambaye hata haujulikani, unakuwa mahali where you are not known. But I want to tell you this day, in the operation of the local church, hapo ndio Mungu anatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Unaweza kuangalia siku ya leo, but in this atmosphere God is able to perform a miracle. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Be connected, be attached to the local church. Biblia imesema ya kwamba devote Ndio watu wafurahie. Nataka kukwambia there is power in corporate prayer. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Tupigie huyo dada makofi. Hallelujah. There is power in unity. There is power in kujifunganisha with the local church. Praise the name of Jesus. As long as sio cult, as long as sio mafundisho iliyopotoka, it is not in vain. Maana Mungu, your stability inafurahisha Mungu na anaachilia baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Unaona hawa watu walikuwa Mungu wanawaongelesha tofauti. Ephesians wanaambiwa you have left your first love. Wengine wanaambiwa ya kwamba mko na macho na hamuoni. Wengine wanaambiwa ya kwamba mnafikiria ya kwamba mko hai but you are dead. Those were different messages of different churches. So nataka kukuuliza sasa, ungeenda kule wanaambiwa ni vipofu, na wewe kwenu mlikuwa mumeambiwa you need the first love. So unakuta ya kwamba you are not able to follow consistently the will of God. Bwana Yesu ainuliwe. Praise the name of Jesus. Be stationed in a local church. Na ujikukue ya kwamba you are using your energy, your strength, your finances even to support your local church, because inapoendelea kukua na yeye Mungu wa mbinguni anaachilia baraka katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Tusiwe wale watu ya kwamba nikiwa nina watch online nisikie nimebarikiwa, I can give a lot of money sadaka, lakini nikikumbuka ninakuja Sunday, ninakuja na 50 bob. That is not the will of God. Be committed to your local church. Peana hapa na upeana huko kwingine. Na sisemi ni watu wa hii church wanafanya hivyo, hawako hapa. Bwana Yesu asifiwe. They are not here, wako mahali kwingine. That even in online you can invest in a lot of money. You can go in another place and give a lot of money. Nataka kukuambia support the local church in Jesus name. Kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuhama kanisa la David Yonggi Cho mwenye alituacha juzi, the biggest church in the world iko South Korea. So that huyo mama akasema mimi ninahama hii kanisa. Wakati aliletewa kitabu akahesabiwa ile pesa ametoa. Kama sasa Mama Saimo akutolee kitabu ya tithe, akuhesabie, akuhesabie, ahesabu, akuambie ile pesa umetoa. Huyo mama alisema ya kwamba my whole life is in this church, sitaenda. Praise the name of Jesus. I am encouraging you. It is good. Unajua Mungu hata mbinguni ako na record of the book of life. Kuwa mtu ambaye unajitolea na usiogope kuandikwa. Hiyo kitabu inasaidia because unasikia huyo dada alisomewa pesa yake yote akasema hapana, kama hiyo ndio nimetoa hapa, my whole life is in this church. May the Lord help us ya kwamba tuwe watu ambao ni consistent and committed, na usikubali kukua unknown kwa kitabu. Huyo mama angekuwa unknown, angekuwa na kitu ya kusomewa. Usikuwe unknown hata mbinguni. Be bold and give, and the Lord is going to bless you. Praise the name of the Lord. Kazi ya Mungu wakati inaendelea, Mungu hatakuacha nyuma. You will also make progress in Jesus name. Praise the name of the Lord. Sisemi tu pesa ya peke yake. Invest in prayer. Invest in working for the Lord. Invest in your time. Na nakwambia ya kwamba it is not in vain. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Ukisikia kuna ka project fulani, sio ati ni wewe utafanya peke yako. Labda hata pesa yangu haiwezi tosha. But when you invest, you develop a sense of ownership. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walijengewa hospitali, kila kitu ikawekwa tu hapo, wakajengewa project yote wakamaliziwa, lakini haikukaa ikiwa sawa, kwa sababu hakuna mtu alikuwa na ownership yeyote. Kitu ikiharibika, hakuna mtu anashughulika. Eventually ndio huwa unakuta mijengo inakuwa imeharibika kabisa, because kusaidiwa, walisaidiwa, and anything without a Cost has no value. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Si wakati tutajenga ukuwe unasema hakika lori yangu ya mawe iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutajenga ama wakati utasikia tukicelebrate hapa, this plot we are celebrating soon. Nataka kukuambia ya kwamba si utasema tu Mungu ni asanti, my 20,000 iko mahali hapa. I give you praise and glory. Hallelujah. Hata wakati unaomba Mungu unamwambia Jehova, remember in Jesus mighty name. Ukuwe na kitu ya kukumbusha Mungu. Usikuwe kama watu wengine wanafanya in other places. Wakati wa fundraising hawako, huwezi kuwaona, they are not there. But nataka kukuambia, have a sense of ownership. Praise the name of the Lord. Sio ya kwamba utanunua peke yako. In fact, this is a lot of money we need. Millions. Lakini nataka kusema hivi, when you invest hiyo unaweka, utakuwa na courage ya kusema tumenunua. Si ndio, Alex? Utakuwa unasema imagine tumenunua milioni kadhaa. It doesn't matter yako ilikuwa ngapi, but you have participated in Jesus name. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. And then you shall move to maturity in Jesus name. Utakuwa ukisema hakika we have prayed for this project. Tumekuwa hapa tukiomba na Mungu ametenda, apokee utukufu. You invest your time in prayer, your time in working, even in your finances. Hiyo unasema ya uko naye inafurahisha Mungu because you are participating in Jesus name. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I am giving you my testimony. Wherever I have been, nimewacha mark kwa sababu ya kazi ya Mungu. Praise the name of Jesus. Wakati tulikuwa tunafanya kazi Turkana when I was young, nilikuwa nimeshona kitambaa. Sijui nani wanajua vitambaa za star. Zilikuwa unashona inakaa hivi kama msalaba. Na mimi nilienda nikanunua, ninaketi chini naye with my own hands. Sio ati niko na pesa, na mikono yangu nikashona hiyo kitambaa, na ni tu vitu tudogo unaruka tu kauzi moja hivi. Unashona hadi ina make. Nikakuja nikaiweka kwa madhabahu. So watu wakiangalia from there wanaona kama ni msalaba iko hapo. But I thank God ya kwamba ilikaa hapo for many years until one of my niece akaenda kwa hiyo church. Saa hii imekuwa church kubwa hadi iko na balcony huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Tazama future, usiangalie sasa. And so akakuja akaniambia siku moja, auntie, ile kitambaa uliwacha niliitoa nika replace. So ni kuonyesha ya kwamba unapopanda hata unavuna watu wakuja kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Little did I know, hata sikujua ati atawahi kuja huko Turkana na akuje hiyo church. Lakini alikuja akaambiwa hii kitambaa ni auntie yako alitengeneza. Si ukuwe mtu ambaye unasikia in the house of God ya kwamba hii ni mimi nilifanya. Praise the name of Jesus. And then you shall be proud. Utasikia ya kwamba you are happy wakati kazi ya Mungu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Wangapi wanataka kuwa na sense of ownership? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Be somebody who is stable, ambaye unajua ya kwamba Biblia inasema in Psalms 92, Psalms 92, sikumbuki ni verse ngapi, 10 ama 15, inasema ya kwamba heri waliopandwa katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Be planted in the house of God. Ukipandwa katika nyumba ya Bwana utanawiri in the house of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The righteous will flourish like a palm tree. They will grow like the cedar of Lebanon. Planted in the house of the Lord. Bwana asifiwe. They are planted katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Umepandwa katika nyumba ya Bwana kama hii maua. Mungu wetu atusaidie ya kwamba unaendelea tu kunawiri. Unaona hii maua kwa upepo kakikuja ni kama inasikia vizuri. When you are planted in the house of God, there is something which happens in your life. Mungu hawezi kukuacha bure.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba watanawiri katika nyua or the courts of our God, katika maeneo, in the house of God, na utanawiri na upokee neema ya kunawiri in Jesus' mighty name. May the Lord bless you na abariki hata kazi ya mikono yako katika jina la Yesu. May he bless you because of being planted in the house of God in Jesus' mighty name. Anapokumbuka wale watu wamepandwa, akukumbuke na uweze kufanikiwa in the house of God in Jesus' mighty name. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya kufanikiwa, ni nyumba ya kuinuliwa. Furahia kujiitanisha na Mungu wa mbingu, na atakusaidia, atakupanulia mipaka kama Jabezu katika jina la Yesu Kristo, na atakuondolea uchungu in Jesus' mighty name. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. And you shall continue to grow and become a heir of the things of God. Bwana Yesu asifiwe. Imagine wakati unapokomaa, Mungu anaachilia tu baraka zake. Anajua uko na uwezo wa kuhandle. Unajua mtoto wa mdogo, Biblia inasema in Galatians 4 that a child, that a heir, as long as he is a child, he differs nothing from a servant. Anakaa mtumwa tu. Juu kama sasa Samu hawezi drive mama yake kutoka Kinamba ati aseme mimi ndio nitakudrive leo, twende town. Hawezi kubali, na yeye ni mrithi, hata hiyo gari ni yake, lakini hawezi pewa kwa sababu ni mdogo. Si tuambie Mungu atusaidie, atuaminie mambo ambayo ni makubwa katika jina la Yesu. Praise the name of Jesus. Watu ambao wamekomaa wanajua vita vyao sio kupigana na watu, wanapigana vita vya kiroho. In Jesus' name. The Bible says inasema katika 2 Corinthians chapter 10 verse 4, inasema the weapons of our warfare, they are not carnal, but they are mighty through God. Oh, praise Jesus. Hallelujah. The weapons we fight with are not the weapons of the world. Sisi sio kwenda kuuliza watu, kwa nini unaniroga? Kwa nini unanidharau? Kwa nini unanitendea hivi? Vita vyetu sio vya kimwili, vita vyetu ni vya kiroho. In Jesus' name. Na ndio sisi ambao tumeokoka, hatuombei watu wapate shida, hatuombei wakufe, tunawabariki. Yesu alisema bless even your enemies in Jesus' mighty name. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. Wale watu wamekomaa, sio wa kuomba watu waharagane, wachomeke. Kama kuna dada alikuwa ananiambia kuna mtu alikuwa anaomba hivyo, andũ mahie ndio ndamaikĩria na warushia moto. Hiyo sio kazi yako. You are not a mature Christian. Hey, mbona unaharagania watu? Then you become like a witch. Unajua shosho, wale shosho wa zamani, kuna mtu aliniambia alikuwa anaomba shosho yao akizeeka asiongee, juu alijua wakati ataongea atarelease maneno mbaya, anyamaze hadi akufe. Juu huyo shosho alikuwa ready. Wale wanatumianga the highest curses za hiyo tribe ni atashika pot. Si unajua hii pot inatengenezangwa kama hii, hata Wajaluo wanabeba kwa kichwa, si unazijua? Anachukuanga hiyo pot, anaipigisha chini pa, inaharagana into pieces. Anasema muharagane hivyo. So ukiomba hivyo, you are becoming like a witch. Unakuwa kama mchawi. Wewe nani amekupatia nguvu ya kufanya watu ati watawanyike kama hiyo pot, kama imegongeshwa chini? Hawezi irudisha tena vile iko. Take care of your words. Sisi tumeitwa kubariki watu, maana vita vyetu ni vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. Bwana Yesu aheshimiwe. Nataka kusema hivi, Mungu alipotuita alikuwa anataka tufike kiwango tunaweza kuaminiwa. Unajua ukiwa na mtoto mzima, a grown up, utajua hata kama hauko hakuna kitu haitafanyika. Mungu wetu atusaidie. Atafika kiwango anaanza kuosha vyombo, anaanza kufanya kitu kidogo kidogo, hadi finally unamwacha peke yake na Atakula. Hawezi kuta mtu mkubwa ati amekaa hapo anakungojea ukuje upike. No. So may the Lord help us in Jesus' name. Praise the name of the Lord. It is my prayer. Na the last thing, wacha niseme tu, if you want to become spiritually mature, live in the life of eternity. Na nimesema hiyo mara nyingi. In Matthew 25 verse Matthew 25, Biblia inaongea kuhusu wale wanawali 10. Watano walikuwa wajinga, watano walikuwa werevu. Be a wise person. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Watano walibeba mafuta ya spare, wengine walikaa ikaisha. Ni wale watu wanasemaga ya kwamba Yesu amekaa, nimerudi dunia. Nataka kukuambia kuwa mtu ambaye anangojea kurudi kwa Bwana Yesu mara ya pili. Praise the name of Jesus. Heaven and hell is real. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajua unaamini nini. Sijui. Watu wanasema kwa shetani sijui nini. Unakuta mtu anakasirika, anataka kujiua. Hell is real. May the Lord help us so much. Mungu wetu atusaidie. Tujue ya kwamba heaven and hell is real. Na tuendelee, tunapoendelea katika maisha haya, tukue watu ambao wanakubali kudisipliniwa. Kuna scripture hatukusoma, ilikuwa katika Hebrews 9 verse Hebrews 12 verse 9 to 10. Inasema ya kwamba hata baba anajua kupatia watoto nidhamu, na hiyo nidhamu inakuwa kwa wakati mfupi. The Bible says, moreover, we have all had human fathers who disciplined us. Angeweka hata human mothers, juu hao ndio walikuwa wakali sana. And we respected them for it. How much more should we submit to the Father of our spirits and live? Bwana Yesu asifiwe. Our Father disciplined us for a little while as they thought best. But God disciplines us for our good, that we may share in his holiness. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Wakati unaishi in the light of eternity, utakuwa mtu ambaye you are ready to be corrected. May the Lord help us so much. Praise the name of Jesus. Mahali nimefika saa hii, mimi ninakuanga ready for correction because I know I am not perfect. Mungu wetu atusaidie. Sisi tulikuwa in the churches yenye hata haungekaribia pastor. Juu saa ingine mtu mmoja angerudi nyuma, alikuwa anakuja anapiga kelele. Anatuambia na ungiona mukite kuikarithia haha. Unawaona vile wamekuja ati kukaa hapa kwa nyasi. Na saa hiyo tumekaa, church imejaa, sio kupenda kwetu. Lakini alikuwa anashikwa na hasira. Discipline ilikuwa kali ya kiroho. Na Mungu wetu akatusaidia. Na hakuna mtu angehama church. Unahama uende wapi? Na hiyo discipline ndio imetufikisha mahali tumefika. Mungu wetu atusaidie. Because the moment I move, ni kuonyesha ya kwamba siko ready for that correction. Na mahali nitaenda, unajua sitaulizwa, nitaenda tu nikae. Heri nikae nirekebishwe so that I may share in his holiness. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Because when I share in his holiness, nitamuona. Biblia inasema without holiness no one will see God. Na sasa hata kama nikupigwa, sinipigwe, niweze kumuona Mungu aliye hai. Si wazazi wetu walikuwa wanatupiga. Walikuwa na mishipi. Mama yangu alikuwa na mshipi kubwa. Jioni inafika, anakuambia umeshiba. Nikuongezee chakula ingine. Unasema kama unaongezea, unakula unashiba. Anakuuliza ni uguo. Haya. Anafungua hiyo mshipi yake, ilikuwa ya leather. Vita utaona saa hiyo. And that is what made us whom we are today. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumeishi kuheshimu watu wakubwa. Ndio maana huwezi kuwa unapita mahali mtu mkubwa anapita na bado unaendelea kucheza mpira. Iwezi kuwa hivyo because of the foundation of the discipline yenye iko. Na ndio tunaomba siku ya leo, hata watoto wenye wako wanasema hata wasipigwe viboko. Akipigwa mzazi anaenda shule. Sisi ukipigwa na mwalimu hautasema nyumbani.
Sema uongezewe, unaambiwa huwezi pigwa bure. Huyo mwalimu hawezi kukupiga bure, na yeye anaongeza zake. Nilisikia Teresia Wairimu akisema Reverend walikuwa wanapigwa, jirani akisikia wanapigwa anakuja na hawakukufa. Biblia inasema moyo wa mtoto umeumbwa pamoja na ujinga. So the moment kanafika miaka 2, discipline ya viboko inaanza so that future yake ikuwe sawa. Vile unasikia ya kwamba tunadiscipliniwa in our Christian life so that our future in heaven tuweze kufika katika jina la Yesu. Na mwimbaji akaimba akasema, nitangulie Bwana kwa sababu ninatamani kufika. Sasa kama hatutaki kudiscipliniwa, watoto wameshakataa. Ni kuchoma shule. Mtoto anachoma shule hao ati asipigwe. Awachiliwe tu hivyo. Ati anasema sisi tutafunga leo na wakati wa kufungua ni sisi tutasema. That is not a generation. And may God help us to pray for our children in Jesus' mighty name. Juu hiyo kimshipi tulikuwa tunafunguliwa imetusaidia hata saa hii. Praise the name of the Lord. Mimi hata saa hii nikiingia mahali kuna viti nikute mtu ambaye ako hapo anafaa kuketi, nitasimama aketi, na mimi nisimame. Praise the name of Jesus. You accept correction. Hallelujah. Juzi nilikuwa naambia wadada, nilienda mahali pengine kutengenezewa kitu. Mzee akaanza kushikwa na hasira. Akaanza kuniambia, nyinyi hamjawahi ona watu maskini maguo zimeraruka wameweka viraka. Na mimi sikuongea. Mjawahi ona watu ni maskini wameweka viraka. Na sikutaka kuuliza sana, nilinyamaza tu hadi akaongea akamaliza. Akaniambia, munaenda kwa duka unasema nitolee ile nguo iko na kiraka pale nivae. Kwa nini mnavaa nguo ziko na viraka huku? Mnavaa manguo imeraruka iko na shimo, mnaweka nguo ndaruku neke. Ati na mtu anaenda dukani anasema nitolee ile yenye imeraruka huku na huku ndio nataka kuvaa. Akasema I wish niliona mtu ako na shida, nikawish mungekuwa hapo muone mtu akiwa na shida vile anavaanga manguo hizo viraka vile zinakaa, na ndio unataka kuvaa. So nilingojea tu amalize, nikamwambia mimi sivaangi hizo. Sivaangi hizo manguo na siwezi kuvaa na siwezi hata kununua, hata nina discourage watu wavae. Akasema oh sawa, endelea hivyo basi. Mwingine akasema hapo hata unaona huyu amevaa vizuri. So unataka kusema nini? Hiyo discipline ilitusaidia. Kama sio hiyo, ningemuuliza mzee, unaniuliza nini sasa? Lakini nilinyamaza hadi akamaliza hasira zake. May the Lord help us. Tukubali kukorektiwa na kudiscipliniwa ili tufike mbinguni. Unaona ni kwa nini? That we may share in his holiness. Praise the name of Jesus. Saa hii hatuko na watu wenye walikuwa wanatudiscipline, walishaenda mbinguni kitambo, but that life inaendelea ya kukumbuka ya kwamba uliambiwa hii usifanye na hii usifanye. May the Lord help us in Jesus' mighty name. Bwana Yesu atusaidie. Na usiingie kwa hiyo group yenye haina discipline ya watoto. May the Lord help us today in Jesus' name. Hallelujah. If you live in the light of eternity, utakubali kudiscipliniwa, utakubali kuongozwa na Mungu, utakubali kushinda majaribu, utakubali kuwa connected even with the local church. In Jesus' name. You will agree to trust in God. In Jesus' name. You will love the Lord your God with all your heart. Na Mungu atakuwa na watu wa kuamini. Atajua ya kwamba huyo akiwa hapo, ninajua hiyo kazi itafanyika. Praise the name of Jesus. Si Mungu atuchague ya kwamba tutakuwa watu ambao wanawajibika as we come to the close of the year. Si tuambie Mungu tusaidie ili tuweze kuinuka, that we may finish the year strong, tukiwa watu ambao we are moving to maturity. Praise the name of the Lord. A heir, as long as he is a child, he differs nothing from a servant, though he is Lord of all. Mungu wetu atusaidie. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Simameni.
Katika jina la Yesu. Mungu akituokoa alikuwa na kusudi, alikuwa na matarajio, alikuwa na lengo. In Jesus' name, may the Lord help us. Jesus, we worship you. Mwambie Bwana nisaidie. I want to be a mature Christian. Shalabokasile boshende basa. Shaleta kuwarepe sakashindere baganda. Ropeshe kataya rimi za kuwa shetaira. Oria shoribeka zayanda. Jesus, you are Lord. Jesus, you reign. Unapojitolea even to live mature, Mungu wetu hata anatumia watu wengi na watu wachache. The Bible says he is able to work by many or by few. Yeye anaweza. Because anatamani watu ambao they are ready to grow ili waweze kuendelea in Jesus' name. Mungu tusaidie that we shall walk in maturity to the glory of the name of Jesus. Oh, hallelujah. Nataka watoto wote wakuje mahali hapa siku ya leo. In Jesus' name. Keni waite hawa watoto wako nje. Sheraboko seketa mayanda. Ropesa kuareke bashanda. Rekosia rope shataira. Ropeso keshe bakando. Robesaka sheta kuareba. Raswariorete pakanda. In the name of Jesus Christ, we worship you. Tusaidie Baba wetu. Tusaidie that we may be connected to your order of the local church. That Lord, we shall live in the light of eternity. Tunapokaa kama tumeokoka, tujue ya kwamba horieshelebokasalabaganda, ya kwamba kuna mahali tunaelekea. Mwimbaji akaimba ya kwamba milele na milele tutaonana, hata na wale ambao walienda, tunakuwa na tarajio katika jina la Yesu Kristo. Shetamoripa sakanda.